Mambo, habari yako?
Poa. Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Nuru, tumekuja hapa kama ulivyotuambia kwamba una kisa chako unataka kutueleza. Hebu waeleze watazamaji wetu wa ShasterTV waweze kuelewa kisa kilichokutokea.
Yaani mimi katika maisha yangu kisa ambacho kilichonitokea, yaani ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu. Mimi napenda sana ni kujirusharusha mambo ya kula bata, bia bia nini, pombe kali nini. Napenda sana. Kuna siku moja nilitoka mimi pamoja na rafiki yangu, tulienda wapi baa. Tumefika pale baa, tulipofika tu tukamuona baba fulani hivi. Yaani baba yule ni anaonekana ana pesa sana. Alikuwa amekaa peke yake. Amekunywa, amekunywa. Baadaye sisi ndo tukapeleka shobo kwa yule baba. Tumeenda kwa yule baba tumemnywea bia zake. Yule shoga yangu akanikimbia nikabaki peke yangu. Sasa nilipobaki peke yangu yule baba akainuka, akaniambia tulia hapo naenda kuchukulia kinywaji kwa kaunta. Nikamwambia poa. Ameenda kwa kaunta, amenichukulia kinywaji, amekuja pale kile kinywaji kashakifungua tayari. Basi nimekafika pale tumekaa, akanipa kile kinywaji, akaniambia nimekuletea kinywaji hicho. Nimechukua kile kinywaji, nikawa nimekunywa, nimekunywa mpaka mwisho. Yaani ile namalizia kusema ule kweli sijajielewa, yani sijajielewa kabisa yani.
Yaani hujajielewa kivipi yani?
Yaani sijajielewa, yani nilijikuta tu yani macho haya, yani siwezi kufumbua, yani kizunguzungu, yani sioni mbele, yani pale pale nikapoteza mawasiliano, yani nikadondoka pale pale, yani kama nimezimia fulani. Baadaye nilipokuja kuzinduka nikajikuta nipo gesti. Nipo gesti, afu sasa nipo peke yangu. Hapo gesti na sikumbuki nani alinipeleka au nilienda na nani pale gesti mule ndani. Sasa kila nikijitahidi kuinuka hivi nashindwa, kila nikijitahidi kuinuka nashindwa, yani najikuta nikijiangalia huku katika makalio yangu yani nakuta mavi, yani mavi yametapakaa, yani nimechafuka, yani nimechafuka, nimechafua hadi mashuka, yani kwa kweli, yani nikawa nashindwa hadi kuinuka, yani sikujiweza kwa kweli, mpaka mhudumu wa gesi ndo kaja kunisaidia. Yani kusema ule kweli nijisikia vibaya sana, kwa sababu ule baba kama ni ule baba basi ndo alikuwa ameniingilia nyuma ya maumbile. Yani alikuwa ameingia kwa mparange, alafu mimi ile michezo mimi sijaizoea hata nini yani. Yani sijaizoea, kwanza sipendagi tu ile michezo. Lakini huwa tamaa zangu ndo zimeniponza.
Kwa hiyo unawashauri nini watu wengine?
Yaani mimi nawashauri tu watu wengine, yani wadada wengine, yani jamani msiwe na tamaa tamaa, sio kila mwanaume tu kumdandia dandia. Jamani mimi alonikuta ndo hayo. Nimeingiliwa sehemu ambayo sio na sijazoea kabisa. Yaani kusema ule kweli mimi.
Ah, pole pole pole, usilie. Usilie, usilie, usilie. Jamani, kwa mparange kuna uma jamani. Mimi sijawahi kujaribu, lakini dada watu kaeleza kwa huzuni mpaka roho inaniuma. Pole sana dada yangu. Lakini sikipira tu kinatanuka. Okay, hii video sio kama unavyofikiria ilivyo, bali hii video ni kwa ajili ya kuweka sawa ile imani kuhusu hizi video zinazotrend sasa hivi. Katika wiki hizi mbili tatu, kuna video zilikuwa zina trend sana za kuhusu wanawake kuingiliwa kinyume na maumbile, ambazo ukiziangalia ndani yake hakuna kitu kama hicho, au unakuta wale ni waigizaji tu. Na ukitaka kuamini kama wale ni waigizaji, nimejaribu kufanya research kwa channel mbalimbali na wote nimegundua kwamba wale wanawake ni waigizaji. Na nimesoma baadhi ya comments, watu wengi wanaamini, wana huzuni kwa watu wale ambao walikuwa wanahojiwa, wanaojisema. Just use your minds guys, sawa? Kama mtu kweli kafanyiwa hicho kitendo, anapata wapi ujasiri wa kuhojiwa na kuongea free kabisa, anajiachia? Yaani wewe umefanyiwa kitendo kama hicho cha aibu, unaweza kujielezea kwa watu eti oh, nimefanyiwa hivi, nimefanyiwa hivi. For real, that's not true man. Na leo nataka niwaonyeshe na wathibitishie kwamba that is not true, sio kweli. Na nitawathibitishia kwa logic moja. Leo nitamtafuta mtu ambaye nitamshawishi kwa pesa, kwa chochote, akubali nimuoji, niwaonyeshe njia wanazotumia mpaka watu wanaongea vile. Sina maana mbaya na wala sina maana kukejeli, sifanyi hivi kwa chuki wala kwa wivu, I don't know, lakini najaribu tu kuwa expose na nipitie njia yao nione matokeo yake yatakuwaje. Ngoja nimpigie mwanangu Nuru hapa aweze kuja niweze kumshawishi, alafu nimfanyie interview kama ile, muone itakavyokaa, alafu mpime tofauti yangu mimi na wale. Utakuwa hamna tofauti kabisa, na hapo ndipo ukweli utakapogundulika.
Nikampigia simu Nuru, nikamwambia afike nyumbani mapema. Akafika, nikampokea, then nikaanza kumwelekeza maneno ya kufanya na jinsi ya kusema, na hapo akaanza kuongea kama nilivyomwelekeza, na ndio mlichokutana nacho mwanzo wa video hii. Au wewe unataka shilingi ngapi ili uwe free kuongea?
Mimi nataka milioni 1.
Kama utojali, naomba usikilize jaribio lake la kwanza la interview, alafu utacheka sana jinsi alivyokuwa anajikanyaga kanyaga.
Katika maisha yangu. Nilikuwa na mwanaume wangu, tulikuwa tunapendana sana. Sasa yule mwanaume wangu tumeendaenda, baadaye huku mwishoni siku hiyo nipo kwake akaniambiaje, bwana mimi nataka show kwa muda huu. Nikamwambia basi fresh, tukaingia zetu ndani. Tumeanza show. Baadaye nikaona mtu ananipitisha vidole sehemu za nyuma, yani kinyume na maumbile. Nikawa namuuliza vipi? Akaniambia hamna bwana. Nikamwambia mbona unaniingiza kidole sehemu ambazo sio?
Kwa mparange.
Yeah, ndio. Nikaambia kwa nini sasa unafanya hivyo? Akaniambia hamna bwana, tunaanza tu na kidole. Alafu baadaye nakuja na mimi mwenyewe mzima mzima. Nikamwambia bwana mimi siwezi bwana. Siwezi kwa style. Akaniambia hamna, kidogo kidogo. Yaani naanza na kidole cha mwisho cha mkononi afu baadaye ndo nakuja na mimi mwenyewe si kidogo kidogo. Kwani iko sikipila tu kinatanuka.
Huyo jamaa mpaka leo uko naye?
Tupo naye wapi? Nishaachana naye. Wewe mwenyewe ungekuwa ungekubali mpaka leo hii uwe naye.
Lakini sikakutanua.
We, hamna kidogo tu lakini.
Okay, sikiliza sasa. Hivi ndo wanavyofanyaga. Nadhani utakuwa umenielewa. Hivi ndo wanavyofanyaga kwa watu wanawafuata, wanawapanga kwanza, then wanafanya interview. Kama ulivyoona hapa, it looks so real, yani kwamba kweli udada, yani mtu unaweza kama umekutana naye hivi unaweza ukaamini kwamba kweli udada kafanywa hichi kitendo, na utaview na uta like na utaandika comment nzuri pale chini ya huzuni, utampa pole nini, wengine wataamini, lakini kumbe yote ni uongo. Kwa hiyo ninachoshauri ni kwamba msipende kuamini kila mnachokiona mtandaoni, na vile vile mpende kusupport creators wanaofanya original content. Sio kwamba hawa wanafanya original content, ila mpendeni kuwa support creators. Kama mimi hapa nikijiangalia video zangu, rafiki yangu, nafanya video kali lakini sipati views. Yote kwa sababu sitengenezi titles zenye ushawishi na uongo uongo kama hivi. Ila ningekushauri wewe unaangalia sasa hivi, nenda kaangalia video zangu zingine, then utanipa jibu kwenye comments. Nuru, nashukuru sana. Nadhani watu watakuwa wameelewa zaidi ambacho tulichokuwa tunajaribu kuelekeza. Mitandao sio ya kuiamini. Una neno gani lingine la kuambia maybe? Au hauna neno lolote?
Neno la kuambia ndo hivyo, asikae tu kudanganya danganywa ovyo.
Yeah, Shobo ShasterTV, nipo na Nuru hapa, Wizi nyuma ya kamera, bomba. Tukutane kwenye video nyingine.
Elimika, burudika ndani ya weshika mbavu, njoo ucheke namna hii.
Shasta TV,
Wanaoshindana nasi wameharibu CV, si tuko juu, ufananishe na kina nani? Njoo YouTube usubscribe, uwe free kualika
Shasta TV,
Wakina nani?
njoo tulela ukiwa you and me.
Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.